Karibuni tena Ganaz Media. Siku ya leo kama mlivyotarajia, tunazungumzia pambano kati ya Aston Villa dhidi ya Arsenal lililofanyika katika uwanja wa Villa Park. Miongoni mwa tuliowakusanyia siku ya leo kuhusu pambano hilo ni chances za Ollie Watkins, John McGinn na Benny Blanco, Ben White bado kidogo waliamsha dude katika mchezo huo. Vile vile Odegaard amepoteza nafasi pamoja na Saka, magoli mawili yaliyofungwa. Performance ya Morgan Rogers wa Aston Villa ilikuwa next to none katika mechi hiyo. Na vile vile, je, ni kweli Arsenal ina struggle na timu zinazocheza mid block? Aston Villa mwaka jana iliifunga Arsenal nyumbani na ugenini. Kwa hiyo tunaliangalia hilo. Vile vile ilipoteza mchezo dhidi ya Fulham mwaka jana ambayo nayo inacheza style ya mid block. Jina langu ni Mani Mohamed. Tufuatilie mpaka mwisho tukiangalia mechi hii kwa makini sana. Vile vile tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Insta, Twitter na TikTok. Na kama bado huja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Vile vile tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wale wote walio subscribe na wametusaidia kukuza percentage ya watazamaji wetu ambao tayari wana subscribe, kwani kama mnakumbuka tuliweka lengo la kufikisha 25% na kama mnavyoona hapo chini tumepitisha 25%. Kwa hiyo asanteni sana tena sana, tuendelee kusubscribe kuinyanyua Ganaz Media. Sasa tuanze na lineup. Arsenal imefanya badiliko moja, ametolewa Zinchenko, badala yake ameanza Jurrien Timber katika nafasi ya fullback left, beki wa kushoto. Hili ni badiliko ambalo tumelitarajia na ni badiliko zuri. Kama mtakumbuka tulisema huko nyuma kwamba Zinchenko ndio best inverted fullback tuliyokuwa naye Arsenal, lakini ana tatizo la kustruggle anapocheza na wingi ambao wako skillful au wana pace kubwa, na leo alikuwa akabiliane na Liam Bailey. Kwa hiyo coach Mikel Arteta ameliona hilo na badala ya Zinchenko ameanza Jurrien Timber na performance yake ilikuwa nzuri sana. Ollie Watkins kipindi cha kwanza amepoteza nafasi mbili adhimu sana. Moja linatokana na ile struggle ya Arsenal kucheza dhidi ya timu ambazo zinacheza mid block, ambapo Aston Villa wana execute vizuri sana, wanakuwa na wachezaji wanne mstari wa mbele, midfield mbili nyuma, wakati wanapojaribu kuzuia ball progression kutoka defense ya Arsenal kuja midfield na hivyo kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo walikuwa wana execute vizuri sana katika kuzuia huko, waliweza kuivamia defense ya Arsenal na hivyo kumnyang'anya mpira Gabriel Magalhaes, ingawa kulionekana kama kwamba alifanyiwa foul katika kunyang'anywa mpira kule, lakini haikutolewa foul ile. Ollie Watkins aliwekewa wali kisahanini na kuupiga mpira pembeni ya goli. Kwa hiyo hiyo ilikuwa niseme labda bahati. Nafasi ya pili ilipigwa mpira wa juu ambapo goalkeeper alirudi nyuma na kujaribu, ulikuwa ugonge, kujaribu kuupangua lakini hakuupata. Alipokuwa anaanguka umegonga mwamba wa juu na kurudi uwanjani, ukamkuta Ollie Watkins goli likiwa wazi kabisa. Ilikuwa ni super save kutoka kwa goalkeeper David Raya. Wengi wanazungumza kwamba okay, Raya ameiokoa Arsenal, ni kweli, lakini ametekeleza wajibu wake, na timu nzuri ni lazima iwe nzuri katika kila sehemu, kuanzia goalkeeper anayefanya kazi za ziada, madefender na hata wachezaji wengine uwanjani. Mara ngapi tumeona magolkipa wa Kibrazil wanaochezea Manchester City na Liverpool wakiziokoa timu zao wakati timu hizo zilipokuwa ziko juu kabisa. Yani Manchester City ilikuwa inatoa ubingwa ikifuatiwa na Liverpool miaka mitatu minne nyuma. Kuwa na goalkeeper na goalkeeper kufanya kazi yake ni kitu ambacho muhimu sana. Mbali ya nafasi hizo mbili kubwa, Aston Villa haikuwa ina threat sana. Arsenal ime struggle sana sana kwenye ball progression. Japokuwa wamemiliki mpira, ball possession inaonekana 61%, lakini walikuwa wanapata tabu sana kuutoa mpira nyuma, kuupenyeza kwenye ile michirizi ya pasi kama ilivyo kawaida yao kuja kwa midfield na hivyo kuanzisha mashambulizi. Na hii ni kutokana na kwamba Aston Villa ni mid block na Arsenal ina struggle sana na mid block teams tangu last season. Japokuwa leo wameshinda, it was not a convincing win. Haikuwa ni ushindi rahisi au ushindi ambao unasema kwamba Ilikuwa wazi kwamba Arsenal ishinde. Wamestruggle kidogo. Kwa hiyo kama kuna mabadiliko ambayo yanahitajika kufanyika ni kuangalia namna ya kucheza na mid block team. Arsenal imestruggle mwaka jana, mechi mbili za Aston Villa tumepoteza. Tumestruggle tulipokutana na Porto ambayo ilikuwa ni mid block team, japokuwa tuliitoa kwenye round ya pili ya mtoano kwenye Champions League. Tumestruggle na Bayern Munich vile vile, tumestruggle na Fulham. Hizi zote ni mid block teams. Kwa hiyo iwapo Arsenal itajirekebisha na kupata mbinu za kupambana na mid block teams, basi itakuwa ni hatua moja nzuri sana ya kuimarisha timu. Lakini kwa upande wake Arsenal pia imepoteza nafasi moja, ni uhodari wa kipa Emi Martinez, ambapo Saka kama kawaida yake alikata ndani na kuupiga mpira posti ya mbali. Emi Martinez aliuokoa kwa vidole na kutoa ukawa ni kona. Vile vile Odegaard alipata nafasi ya kufunga bao la tatu dakika za mwisho, lakini aliupiga mpira juu sana. Tunakumbuka Odegaard alifanya kosa kama hilo kwenye mechi ya Aston Villa ya marudiano mwaka jana. Kama ni mtu ambaye unaamini labda mtu ana nuksi na nini kama hivyo na mambo kama hayo, basi huenda, lakini we don't believe in those things. Hatuamini kama kuna kitu nuksi duniani. Tunaamini Mungu kukuandikia, lakini sio nuksi. Aston Villa imepoteza nafasi mbili kubwa kupitia Ollie Watkins. Arsenal imepoteza nafasi mbili ingawa sio kubwa kama zile za Aston Villa kupitia Bukayo Saka pamoja na Captain Martin Odegaard. Martinelli performance yake haikuwa nzuri katika siku ya leo, amekuwa akiachiwa sana. Wanapotengeneza mid block ilikuwa inalalia sana upande wa kulia, kwa sababu walikuwa wanajua threat za Arsenal nyingi ziko upande wa kulia, nikizungumza kwenye Arsenal perspective, yani upande wa Saka, Saliba, Odegaard pamoja na Benny Blanco, Ben White. Kwa hiyo mchezaji ambaye alikuwa anapata nafasi ya kuachwa na distance kubwa alikuwa ni Martinelli, lakini Martinelli hakuweza kutumia nafasi ambayo alikuwa anaipata. Mipira mingi ya cross hazikuwa nzuri, hakuweza kumpita defender kama ilivyo kawaida yake katika baadhi ya michezo. Binafsi nilikuwa nina hamu sana atolewe Martinelli ilipokuanzia dakika 60, na haikuchukua muda mrefu coach Mikel Arteta akamuongeza Trossard. First touch, Trossard ameweka mpira wavuni. Kazi nzuri ilifanywa na Bukayo Saka, ndio aliyotengeneza chance ile, japokuwa hakuwa na assist kwa sababu baina ya cut cross aliyoipiga Bukayo Saka ilimgusa mchezaji wa Aston Villa, kwa hiyo haikuwa ni assist. Lakini goli la pili pia ilikuwa ni assist ya Saka moja kwa moja baada ya kuingia ndani na kuutoa mpira nje na kumkuta Partey, na Partey alipiga shuti ya chini chini ambayo inaonekana kama kwamba Emi Martinez alikuwa anaweza kuisave. Angejaribu kutumia miguu basi alikuwa na nafasi ya kuiokoa kwa sababu ilikuwa ni chini ya mguu wake, lakini Emi Martinez alijaribu kuokoa mpira ule kwa mikono na matokeo yake hakuweza kuokoa. Morgan Rogers, not Brandon Rogers. Morgan Rogers alikuwa na performance nzuri sana. Ameweza kufanya zile power run na kupenetrate kutoka kati kuja mpaka maeneo ya hatari mara mbili tatu hivi. Mchezaji ambaye alitakiwa kuzuia mashambulizi ya aina ile alikuwa ni Thomas Partey, lakini leo kwa upande wa kuzuia mashambulizi Partey hakuonekana kufanya vizuri. Niseme ameruhusu zile runs kama mara mbili mara tatu hivi. Alikuwa na good game on the ball, lakini off the ball Partey hakuwa na good game. Vile vile tunaikumbuka ile tackle aliyoifanya Saliba dakika za mwisho wakati mchezaji wa Aston Villa alipokuwa ahead na Saliba akafanya recovery run na kuslide tackle, mpira ambao ulikuwa kama sio tackle ile ilikuwa si rahisi kwa goalkeeper David Raya kuokoa mpira ule. Ilikuwa hell of a tackle by William Saliba. Kwa hiyo mbali ya matukio hayo, tukio jingine muhimu katika mchezo ule ni kwamba John McGinn bado kidogo alete asababishe purukushani uwanjani. To be fair, pamoja na Ben White, kwa sababu wakati William Saliba amechezewa foul, ameanguka chini, John McGinn akiwa mbele yake alimpiga mpira shuti kwenye kifua Ben White, mpira ukamkuta yeye na yeye akafanya kile kile alichokifanya John McGinn, naye akapiga mpira ambao ulimpiga John McGinn na kujiangusha, lakini referee alitumia busara, hakuna mchezaji aliyepewa kadi, japokuwa kulikuwa na vurumai ndogo iliyoanza kutokea, lakini wachezaji walikuwa na hikma kidogo, wakaweza kulizima, Halikutokea tatizo lolote. Arsenal mechi mbili, mbili bila mara mbili, 2 clean sheets, 2 wins, point 6 kibindoni kwenye table nafasi ya 3. Next game tunatakiwa kuwaonyesha Manchester United jinsi ya kucheza na Brighton. Kwa hiyo Arsenal inarudi Emirates kupambana na Brighton. Kwa hiyo tutakutana tena katika masuala ya uchambuzi wa mechi tukiangazia mechi hiyo. Kabla ya hapo, hapa katikati tutatoa kipindi cha usajili na uhamisho tukizungumzia mambo kadhaa, Mikel Merino na mengine mengine. Kwa hiyo asanteni sana kwa kutusikiliza. Tafadhali sana subscribe na tufuatilie kwenye Insta, Twitter na TikTok. Naitwa Mani Mohamed. Tukutane tena siku nyingine.